Magavana waliochaguliwa kwa tiketi za vyama tanzu kwenye muungano huo, akitaja kuwa wameorodheshwa kama wachapakazi katika utafiti uliofanywa na kampuni ya Infotrack. Amewataka kuendelea na ari hiyo hiyo na kutoa changamoto kwa magavana wa UDA kujikakamua. Wakati huo huo, Odinga ameishtumu serikali kuu kwa gharama ya juu ya maisha inayoendelea kuwakandamiza Wakenya na kumtaka rais awatimizie Wakenya ahadi alizowaahidi wakati wa kampeni. Raila alizungumza akiwa katika kaunti ya Mombasa alipojumuika na gavana wa kaunti hiyo kuzindua usambazaji wa dawa kwenye vituo vya afya.
Juzi ile shirika kampuni inaitwa Infotrack imefanya kura ya maoni Kenya mzima kuangalia vile huduma inafanywa katika Kenya mzima. Matokeo hiyo, na mimi nimeongea na mkurugenzi wa kule Infotrack, inaonyesha kwamba magavana wa Azimio wanafanya vizuri zaidi kushinda wale pande lingine. Hiyo tukio imenifurahisha kabisa. Lakini mimi ningependa kuambia wazidi kufanya hivyo hivyo. Maana yake tunataka kuona kama watu wetu wanapata huduma sawa sawa. Hata wale wengine wa pande ile nyingine wa UDA, mimi ningependa kama wao vile vile wangeimarisha hali ya huduma kule ambayo wao wako. Maana wale wote ni wa Kenya, sivyo? Sasa vile mimi nimesema, najua shida iko. Nyinyi bado mko na shida mingi zaidi. Si mnaumia zaidi? Si mnaumia zaidi? Lakini mimi najua shida vile iko, wanashughulikia. Nataka kutoa shukrani sana kwa kijana wangu Abdul Samad kwa kazi nzuri ambayo yeye anafanya pamoja na timu yake. Sasa tungependa kuona kama serikali kuu ya juu vile vile inatekeleza wajibu wake, badala ya kusema maneno tupu domo kaya. Gharama ya maisha bado imepanda sana. Bei ya unga, bei ya unga, bei ya mafuta, petroli, sukari, sitima, sivyo?
Mtazamaji, ufanisi